Ilibidi tulale na extension pale kwa socket. Na kila mtu kwenda na hakuna kwenda kwa kina nani mpaka kutulia juu tulikuwa tumechoma mbaya.
Mkaing'oa. Wani
Ah, hiyo malipo kama utanipatia.
Unajua mimi nilikuwa nimejichukulia kimimi, najua faida yangu kwa mbele.
Ulilipwa?
Si ndio, si nililipwa, si ndio?
Hii ndio vijana mnasambaza ukimwi.
so pros.
Mzee, tell me why kwa gari iko na viti 42. Alafu bado apart from 42 seats, wewe you're not satisfied, unataka kunijazia watu wasimame hapa kando yangu.
Eh!
Mtu ananyamba tu na
Nakumbuka ule dem mwenye aliingia kwa nganya akiwa na matako wazi hivi.
hadi tukamuuliza kama unauza tuambie shilingi ngapi.
My name is Mexican Dot, and if you are new here, please subscribe, share, like and fanya nini?
Comment below.
Comment below.
Comment.
Continue showing the love. Tumeona mafans wetu wanatupenda sana man.
It's sharing hard.
Tumeona wengi wanaenda mbali.
It's sharing hard. Better, you just share the link. Let's support kijana, support vijana. Better support.
Tumejituma hadi tumesahau wingi, hatu counting hata episode. Hatujui tuko episode gani.
Alright.
Imekuwa noma hata episode huwezi kumbuka.
Imekuwa hectic.
So leo tuko na wageni wajiintroduce.
Nawaambia
Mr. Eton Carbon, Tycoon Shakur from Eton.
Oh my people, naitwa Raymond Silva. Yeah.
nakwambia walai leo si nimejam. Nikikaa hivi bana.
Mbona?
Mbona?
Nimeingia metro. And then sijui kama unajua tabia, wewe unakaa pale kando ya dirisha, unangoja hata msupa akae next. Unajua ni niga mgani alikaa makakaa hapo kando bana.
Mzazi mwingine amejaa. Mzazi mwingine anakuja kama amejaa hivi. Huyo anajua, unaona anaangalia. Mzazi fulani anakuja ananuka jasho.
Jamaa bana.
Ai, mazee anakaa ni kama amekalia viti mbili.
Usiongee kwani shimfanyikia.
I have nothing to say for now.
Mi hiyo kitu ishanipata saa 8 na ile jua. Dirisha ya mwisho huko. Manze ile venye kitu uja.
Mimi venye unaona leo nimeng'ara hivi, mimi nimemedi hapo tunasema mwenye atakuja akae kando yangu napita na yeye.
Alafu inakuanga mbaya unaonanga mrembo anakuja anakaa hapo kando yako.
Anakaa hapo. Wewe unasema nini? After
Anaachana kiti yako.
huyo jamaa amekaa, warembo kaa tatu wakiingia tu hapo metro wakifuatana tu hivi. Tuko like huyu jamaa bana.
Nakumbuka ule dem mwenye aliingia kwa nganya akiwa na matako wazi hivi.
Hadi tukamuuliza kama unauza tuambie shilingi ngapi.
Are you selling?
How much is that?
We, na nywele, msiki nywele.
Hey.
So sasa kitu crazy na hiyo situation, hiyo jamaa amekuja akaanza kung'orota kando yangu.
Ilikuwa noma.
Amefungua mdomo manze inanuka. Niko like bro, mimi nakufa. Niokoeni hadi.
Na umevumilia. Bro, umelipa, mbona unavumilia?
Nimevumilia bana.
I think the crazy moments in Super Metro is when mtu mzee amekaa kwa dirisha alafu umekaa on the other side.
Sasa si
Alafu sasa kuna joto, mzee afungui dirisha.
atapigwa na baridi.
Sasa unajua maji kuna kimoja unasahau. Tomato si za wazazi.
Ni za wazazi hizo.
Enda na manyanga sasa. Enda na manyanga.
Oh, nyinyi watu wa Manyanga?
Ufe ni
Wewe usimwambie shida tunapitia.
shida gani?
We, nikuulize, why do you really like unapenda Manyanga? What makes you
That's our Kenyan culture, ni culture yetu.
Kenyan culture.
Wewe tunajulikana popular hivi sasa. Manyanga. Na siku moja mnafahamu experience.
Sasa tujaipanda
Me
Twende KRP.
manyanga.
I'm fine, me I'm good.
Ni venye tu hiyo kelele jo.
Mi sitaki, mi niko sawa.
Hiyo kelele ni tamu.
Hiyo kelele ai.
Sasa ni hivi, acha nikushow. Mimi uteseka natembeanga na wazee.
Mziki. Oh.
Azi, si wazee.
Ndio ni manyanga
Aya we.
Mziki kutoka Kitengela hadi Nairobi, lipia so umelipia didoba.
Yeah, like ina bore.
Ulipia kidogo.
Eh?
Mia.
Na hiyo kitu kwa crazy design nimeenda na morio wangu tao.
Umelipia didoba.
Yeye ananiambia toki tao kaja panda nganya. Na atangoja.
Ma.
Inabidi.
Apart from music, nini kwa nganya?
Tuziboeka. Ukienda tu na stress hapo,
Ah, tu.
Warembo nimeokota kwa nganya ni wengi sana.
unasikianga doba ziko hapo unasema.
Wewe ni chokora.
Mimi bado.
Na by the
Nitakuita chokora.
Mashori wanapenda manyanga, mashori wanapenda
na nganya ni kwangu imejaa tu machokora.
mashori msee.
Sio wote ni machokora, wote wameenda busy
Ni kumachokora?
Why?
ama wametoka busy.
Niulize. Why, tell me why kwa gari iko na viti 42. Alafu bado Apart from 42 seats, wewe you are not satisfied. Unataka kunijazia watu wasimame hapa kando yangu. Mtu ananyamba tu na bro.
Manyanga zikuangi.
Nataka tu explainie.
Zi watu hujazwa, kwani ni ngapi?
Wewe, kwani sisi tunaongelea manyanga gani?
Tulieni, kuna kitu mradi.
Eh, ama kuja hiyo ndio raha.
Sasa zimekuja na pressure. Kama tu si same same rembo zilinyamazishwa. Sababu watu wataanza kujaza hiyo design msee. Hata kuna sasa
Haiwezi, ndio maana iko na
Hakuna supermarket
hakuna
marshals.
kubeba extra.
order inakuwaga.
Ndio maana kuna marshals.
Si ndio nakwambia sasa itakuja zianze kubeba hiyo.
Hiyo shit.
Kama rembo zililala, rembo zililala hivi.
Hiyo shit iko kila mahali. Kuna yeah,
Maemba saba zililala. Huku ni Kenya buda. Lazima mbebwe kaa gunia.
Acha niwape riba crazy na hiyo kujazwa. Imeingia extreme day fulani. Imejazwa kutoka tao, imejazwa hivi. Sasa kulikuwa na msupa. Imejazwa. Kuna msupa fulani amefinywa hapo kwa hiyo pathway. Akaona we hapa itabidi amejisort. Amekuja ameniambia ni aje? Uko fiti? Naweza kukalia.
Hata hiyo story inani piss off. Mbona unipe 100 na unikalie?
Si juu lazima pia asikie muziki.
Naweza kukalia why?
Aliniuliza si anafinywa.
Kwa nakaaje?
Alikuwa mrembo. Nimeshinda
Kidogo nao self esteem iko chini.
Cheki mseo, manyanga.
bana, self esteem iko chini.
As long as ni fan, hata heri usimame. Heri usimame.
Sasa shida ni alinikalianga mara mguu imeganda na huwezi sema, huwezi sema.
Huwezi sema. Inakuanga hivyo. Lazima mfiche.
Wewe.
Kumba
Unasikia bado yeye anasema ilikuwa yako ilikuwa aje?
Ilikuwa ni ati tulikuwa naenda TZ hadi. Nilikuwa nimekaliwa na
TZ.
TZ.
mshori. Mguu iko hivi na vibrate bana. Naweza mwambia simama, ni ukweli wezi.
bana, juu inabidi.
We.
Hapo tunasikia heartbreak is real.
Ai buda, mimi nakwambia siwezi umia.
Lakini unavumilia aje? So imagine mguu imeganda hivyo na bado nahisi mtoto.
Hakuna hivyo mimi.
Lakini buda mimi namwambia simame mama.
Inafaa kuwa hivyo, be a man.
Unamwambia umekuwa tu hivi.
Unaniumiza.
Bana, siwezi nichokesha hadi mwisho.
Lakini tulikuwa tuna change, tulikuwa tunamshare.
Sasa ulikaliwa kutoka
Kutoka tu Kite mpaka kwa
mpaka TZ.
Paka na manga mboga.
roadblock ndio iliniokolea by the way. Roadblock wakasimamanga.
Wakasimama.
Nika change hiyo shit mapema mapema.
Bro. Unaweza kufa tu juu ya mshori, lakini wanaume mbona
Kunoma, sana.
So umejikaza tu, ulikuwa sober ama
tunakuanga hivyo?
Sikuwa sober.
unaona?
Mwanaume zichoka juu ya shore.
Eh, tunasema yo ati uchoke.
As long as kwanza gani huwezi choka.
Unaweza kusema
Ah, inategemea what pressure am I giving to a shori. Mimi siwezi choka kama tunaongea, lakini kwa uzito yako na kubeba uzito. Awe jokes hapo.
Hiyo ni story nyingine jo. Ai.
Ah, let's talk. Eh?
Kuna malipo baada ya kubeba mzigo.
Si ndio?
Ah, hiyo malipo kama utanipatia.
Unajua mimi nilikuwa nimejichukulia kimimi, najua faida yangu kwa mbele.
Ulilipwa?
Si ndio, si nililipwa, si ndio?
Hii ndio vijana mnasambaza ukimwi.
So price, nyinyi mna price.
Nililipwa na njia zingine.
As a man lazima ukuwe price.
Eh. Sasa price ukichokeshwa.
Ah, sikuchekesha.
Wewe umeona avocado ikichokeshwa ikiwa kwa duka. Kazi yake ni kuleta imewekelewa hapo ifinywi.
Ifinywangi kwanza, ifinywi.
Wewe ni price na unaumia.
Wewe mbona uvumilie uchungu?
Ulienda kwa mzee wa kibanda ukafinya avocado yake akakataa.
Kakasirika.
Hataki pesa yako. Hapo inafika
Hata achana na enda.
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 Wewe ishia.
Unaniharibia soko.
Kweli.
Lakini as a man you really have to work on yourself a lot because you can huwezi sema ni prize and you cannot express yourself. Huwezi anza kuongelea I'm the prize and you don't know to talk yourself out.
Lazima ujibonge.
Lazima ujibonge. Na huwezi taka dem jump to conclusion ati akikukalia atajua unadai. Bro, acha ujinga, stop being a weirdo.
Hiyo ni uongo bro. Kuna mwingine tu anajuanga huyu kijana.
Hiki ni kifale, hiki ndakitumia.
Kama huyo mwenye alinikalia kwa mimi hata siku namba sikuchukua.
Wewe ni mjanja. Mimi naweza sema hivyo for you, wewe ni mjanja.
Sikuchukua namba, hakuna shit nilifanya. Yeye aliishianga tu.
Huku muoneshe sawa.
Na akaniambia shukran.
Eh, hiyo iko sawa, wewe umeonyeshana another level of manhood. Juu unajua dem akifanya kitu ana expect atakurudishia with something in return. Sasa anajua sasa huyu nigga atataka ni mwai namba, atataka huyu nigga nini?
Ai, lakini kuna shit zingine mimi nikifanya bana, mimi nataka malipo.
Kama
Bro,
Kusimamia msee akae.
siwezi kusimamia.
zi hata si kwa manyanga bro
Kwani ni CRE tukiwa primary? Ona kumbuka CRE primary ile question 26. Sitaisahau as a Christian.
Mimi si Christian.
At me I don't know. Sasa jiweke kwa hii position. Wewe ni kijana umekaa kwa mat, sawa? Alafu mzee ameingia kwa gari. Yeye akiingia kwa gari ameona gari imejaa. Lakini ameingia amekuja kusimama kando yako hivi.
No, nilifunzwa as a Christian.
Na ulifunzwa as a Christian. Wewe in person, wewe as a person utadu?
Can you do?
Sasa mimi naweza kuuliza shida inatokea kwa mwenye amesimama au mwenye amekaa chini?
Sasa si ni wewe Christian?
Za Christian.
Eh.
Nyinyi nyote msahau mnalipa gari.
Za Christian.
Wanga man.
Mnalipa gari.
Kazi yenye kwa hapo ni ya donda. Pia mkishughulia mwenye amesimama na mwenye amekaa.
Shughuli ni ya donda, shughulikie maneno.
Lakini tuliambiwa. Unajua pia dondo anachezanga gari tu na ile chao, unaona. Anacheza excess, unapata huyo msichana. Nikawa wewe msichana haraka haraka ingia vile kushika hivi.
Ndio.
Unaona inabidi wewe
Nilisikia siku hizi sambaza inaitwa wifi.
Gam.
Lakini sasa nani anabebwanga na sambaza nowadays?
Ai Nissan.
Uone.
Ai,
Inaitwa
Kwani wewe unabebwa na Nissan bado?
bado Kiambu Road wanazitumia.
Kwani unaenda wapi?
Si ndio wanaziita wifi?
Nani wapi?
Ile gari siwezi panda.
Wapi wapi?
Kiambu Road. Ukitoka Kiambu kikam nini? Tao. Utakalia sambaza manze.
Lakini si kuna super trans
Maybe ukienda interior, tuseme ndio unaweza panda gari.
ah.
super something.
Kwenda place interior.
Yes.
So come to that story yenye mnasema la Kinganya ni poa. Naonanga watu ukiseme wewe ngoja wachana Nairobi West.
Hey, wewe si uliona hadi wasichana Nairobi Gossip.
Ushaijipata kwa scenario fulani unaenda kulipa gari, simu ina hang. Uko kwa nganya.
Eh. Sasa sina kwa gani mwenyeji. Hawezi harasiwa.
Lakini mimi sipendi
Bro.
Niko na mapa mimi siwezi harasiwa.
kuna
Ni pale Kiteshi Moli aftermath transfer.
mimi sasa we ni soshi hiyo sekta.
Zile ndio niko naambia sana mkuje kwa vita na mkuje.
Tufanye nini?
Unaona?
Fanya nini?
Si tuende na hiyo gari. Unajua mimi niliona Vans tutaingia.
Wapi? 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 Twende nayo wapi? Hiyo ndio shida.
Ili tuite Uber, tulipe thao lakini si 100.
Si nyinyi mko mnaenda tao.
Ah, acha mimi nilipe Bolt.
Kuna siku nimekasirikia watu wanganya ni aje.
Bolt boda, panda culture.
Ah, Bolt ni safe. Bolt ni
Unajua the more mna nini tunaendelea kupushiwa.
Nile niko Kite napanda gari wakaniambia nilikuwa town na kama saa Kite.
Juu unajua?
Wakaniambia je, gari ni 80. Ingia kwa gari ndani ni 120. Nashangaa 40 bob imetoka wapi tena?
The fuck siwezi lipa.
Wala no,
Nakwambia
Nashuka.
huwezi shuka.
Sasa inakuwa shida sana.
Huwezi shuka, wanafunganga mlango.
As long as umemwonyesha wewe ni fala, ataanza kukunini kukwambia pole.
Usikii huwezi wewe kufungia mlango. Bro.
Na lakini
Usika unaona sasa hii, unaweza ona unaweza kuambia chwa.
Tabia.
Sikia, sikia.
Unaona?
Na kwa stage.
sasa mbona niache Super Metro yenye najua nitalipa tu pesa yangu sawa yenye wameagree hapo kuliko mimi niende tuanze kusumbuana mbele.
Unajua tena ina depends na venye unajijua.
Alafu sasa hao watu wanakuanga wezi mbaya.
Niwezi.
Nakwambia ukikaa vibaya plus simu yako itaenda. Simu yako huenda.
Niwezi. Niwezi.
But me don't feel I don't
Mwasha nifanyange hiyo jinga kupandisha bei.
Lakini tasema management ya gari,
Si nilibidi
Lakini unajua ina pia venye pia wewe.
yeah, management ya gari pia inachangia.
management au vijana wewe ushaona gari Super Metro iko na makanga kama watano.
Management kisema management namaanisha hiyo kazi ni ya manager, ana manage madonda, anachagua madonda wenye wezi harass macustomer. Yeah. So napata
So unataka kusema hujai encounter hiyo harassment?
yeah, nichei maybe kuangalia.
Ushaiona lakini hujai kuwa harassed.
Kuona, hebu tupe ni dem alikuwa anarasiwa maboy.
Ni fande tu fulani.
Obviously kwa wengi vijana to my youth.
Kwanza wasichana walipangi
Kwanza mafande
Haya dema hata ilipa manyanga.
nganya, walipangi nganya man.
Hiyo ni kweli.
Kuna muri wa msichana anampatanga tu tao. Bure tu ako tu huko tu.
Tao.
Kazi ni kuenda anarudi nazo.
Ana anadinywa.
Nao ndio sasa hao wanapenda.
Hao ndio wanadinywa mbaya.
Ai manyanga for life.
Hao wanadinyana mbaya.
Sasa niulize, okay, fun ya road trip inakwanga nini? Mko kwa gari moja,
Wataka
Obviously.
mmefinyana
mwingine.
Ati kufinya.
hapo, mmefinyana hapo ndani bro.
Mmefinyana.
Hata kama ni tako hapo huwezi kula.
Huwezi.
Huwezi
Utaanza aje sasa?
unaenda ukitaka pia raha,
aje.
Sasa gari inaendeshwa reckless.
Si mjitetee na muongee na sauti.
yeah, ukitaka raha unajipa
Si sasa hapo si ndo rai.
Sasa inatokea tu unaendeshwa recklessly hadi hujui utakufa pale mbele.
mwenyewe.
Hawezi.
Acha.
We.
Anasema ra?
Hizo shit zichanganyi kwa madereva wenye
Wewe ngoja, road trip ngapi umeita sijaenda?
Mingi. Kwanzia na mama.
wako na nini hari.
Hebu tusikie jamaa.
Yeah.
Ati anasema nini?
Hadi zile siku tutapatana kwa moto tuwapeleke Mosmos.
Madereva wenye
Tena mtastuka kiana.
Ukituambia tunaenda na PSV, nitaenda.
Tenda.
Nitaenda.
Same sivyo hivyo ndo itaendeshwa.
Lakini manyanga nayo haiwezi.
Kitu crazy ushaifanya kwa road trip?
Road
Mingi tumefanya vitu mingi.
kubinyana kwa gari,
Hayo ya.
kubinyana kwa choo, kwa bush, kwa stop hivi.
Pato. Niko na demands bana. Si kila mahali si.
Sasa si kila mahali.
Ah, si kila mahali.
So kitu crazy ni kukisiana tu. Wewe kazi yako ni kukisiana tu.
So unasema venye uliumizwa tai, nini uligain after hiyo?
Kimimi. Sasa nitawaambia aje? Like unaona tu msichana sasa unasema, unamwambia nikalie.
Oh, okay, nimeelewa. Danganya ni vibe. Wewe tu enda tu vibe na wasee.
Basi vibe.
Hiyo sasa Kenya unaonangi wako kwa madirisha. Msee ametoa tu mdie hivi hadi.
Si ndio?
Sasa hiyo vibe.
Hiyo kitu kibamba.
Hiyo vibe tu ndio wanadai.
Ushajipata kwa scenario kuna mtu like ametoa kichwa hivi akagongwa na gari.
Shiko almost. Hadi ilikuwa ni safe, unajua sasa.
Basi.
Beshte tu anamjua, beshte tu fulani. Bahati kwa wapi? Unaona, those zinakuwaga risk. Acha tuseme road ni risk. Watu wengi hukufa.
That's why nakwambia I'm against hizo vitu.
Oh.
Lakini ni my enthusiast, bro.
Si kama
Unaambia nini?
kwa road trip si kila kitu inakuanga mbaya. Unapata most youths wamebambika na culture design inawatoa stress
Msieki hiyo nini mind ati road ni
Mbona unaita culture?
kwani uko na nenda
juu ni ya Kenya. Juu Kenya si ndio tuko na nganya mbaya.
Tuko na mangali.
kweli.
Yeah.
Tuko na manganya mbaya ama tuko na nganya?
Bro, niliona hii kitu ni crazy design.
In short hiyo ndo culture yetu tuko nao.
CBD juzi imejaa juu opposite.
Bas, na iko imetoka.
Yeah.
Imejaa wasee hivi bro.
Si bado hadi sasa bado hajatoka, si ndio?
Haijatoka.
Wasee wamejaa tu hivi wa hype nganya.
Yaani ni our culture design. Sisi Afrika yote hakuna.
Yeah.
Afrika yote hivi. Ni sisi majuu.
TZ hawezi fikia.
Alafu ziko na mbamba. Hata unaona unajua majuu alituachangalia state ati mkikuja huko Afrika ni vile kuliachwa. Anakuja apatana na aftermath unit zimepigwa za Tupac.
Yeah.
Unaona hadi wanastuka.
Wanashangaa.
Tunajua hao wasi.
Niliona na ni Vanessa Mdee anatafuta gari fulani amechorwa.
Same same hii doba ya mwaki si uliona? Yaani ina push bado culture far.
Yeah.
Design. Ndio
So tuseme ni
Unajua kwanza I'm not getting why inaitwa culture.
maana hamfai kubaki
Ni culture bro.
juu ni art imewekwa ndani.
Yeah. Hiyo design.
Apart from hiyo advantage yake ni gani nyingine apart from
Umerada.
So unamaanisha tukienda Tanzania tutapata
Advantage. Sijui iko unique bado.
Tourist. Inaleta hadi matourist kwa nchi yetu.
juu ya kuona gari.
Yeah.
Huo Conscience amekuja Kenya wanamchukulia na
Wewe umeisoma nganya kwa kitabu?
Si lazima usome kitabu, ni adventure.
bro, sasa zinasomwa. Sasa BBC, ni BBC ama ni CB? Inaitangwa aje CBC?
CBC.
So nazisoma.
Kama milishe gari ya 110 nimekuwa Mombasa nini this week.
Zinaletwa hadi kwa news.
Yeah.
Ikuwa imeenda tu ama.
Mzee mpende
Na
Nilikuwa nimeenda
culture.
Sisi tunakaa tuko dunia nyingine yetu tu
by the apart from ngoja.
Ma, hadi nyinyi mnanishangaza mama msee.
mahali.
Wewe tunaweza kuja hapo one we admire.
Mimi siwezi.
ni culture.
Bye.
Mimi siwezi.
Bro, unapata shauri tu hapo hapo unasema tu yenyewe kuna wezi.
Si mimi ndo nakushow. Mimi siwezi. Siwezi. I'm not into that. I'm kinda past
Lakini si unajua kila
Huyu ni ule
that.
mtu eh?
msee akionjanga round one.
Ah, si ati sija try nganya.
Ah, ya pili tuwezi.
I've tried a lot of times. That's why siwezi. Una get? Nimejaribu nganya.
Ninayesema hata ili nikae nini?
Hadi kuna hii nganya fulani ilikuwa imetokea. Ile dot fulani tulipanda ilikuwa inaitwaje? Inakuanga orange. Sijui inaitwaje.
Zita.
Zitra.
Victor.
Zitra. Sina tulijaribu hadi Zitra.
Hadi unajua bana, kuna kwa kazi.
Bro.
Ai, kwani mnanuanga aje?
Wewe.
Unajua gari ya Kasarani bana.
Hizi vitu najua sasa kuna ingine ni tongo wa machine ama ni nini? Hiyo gari ni mbaya, ni ya Kiambu. Hey.
Mimi nakwambia mali
Kuna inaitwa the Black Dolls.
naishingi na niga fulani ni enthusiast tu kaa nyinyi manzi. Bro, nakulishangwa tu riba ya magari niko like bro, mi sina hizi riba.
Hapo sasa nikuletea sasa.
Mi sina hizi riba.
Hebu niambie.
But hizo riba zibambi.
Hii sijui seat fulani ilikuwa imepangwa mnafesiana hivi.
Hii ni kama VIP room.
Ha?
Hiyo ni kama msupa amecaptain unaenda unajisikia.
Na kuna nishaipanda hapo kushuka niko mlevi.
Ndani imetenganishwa pia. Kwa raha zako, kila mtu ana raha zake.
Naenda nikiwa
Hey.
nilishuka nikiwa mlevi.
Bela, umezoea kukalia gari ikienda hivi.
Mbona ukae?
This umekaa hivi.
Hiyo msupa hivi gari inaenda hivi.
Lakini hiyo stuff inatesanga wazazi sana. Dereva kwenda masneki.
Hivi.
Kuna de nimeingia nganya na mkoro wangu.
Bana.
Mbona sasa?
Wanabaki wameti.
Kwani respect your mom?
Bana, usipeleke mzazi mahali hapo man.
Mzazi wengine wanajifanyanga hivi.
Ah,
Utajifanya hivi hadi saa ngapi? Ati hivi.
Hapo nao ulikuwa una risk kwani.
Kwanza doba tu imewekwa kwa screen manzi. Wacha tu.
Nakwambia hizo ni za mashetani.
Conscience akiingia kwa msitu.
Ile saa mnajifanya wewe na mkoro mna
Mnajifanya nyinyi wote.
Kwisha wewe.
Wewe kwani hii incident imewahi kufanyikia?
hizi ndio naona.
So mlikuwa mnaochipono. Tunakumbuka
Zile za DVD. Ilikuwa zile za DVD.
alafu stima ipotee.
Ai.
So kuna nigga wangu tulienda kwa Chingwati saa. Ilikuwa noma. Tunaenda kwa Chingwati kwa juu wao ndio walikuwa na DVD. DVD zetu zilikuwa zinasumbua, unapata remote ina shida.
Unapiga hivi.
So kwa kila kitu ilikuwa point, tukaenda na CD ya Ngwati. Yo, tumeweka hivi ndio tumeanza like 20 minutes, stima ikapotea. Si tukaacha CD hapo.
Akia.
Ilikuwa saa to 10, saa to 10, saa to 10, saa to 10
Wow.
Akia man.
sawa.
DVD ni Sony ama ni LG?
Na hakuna mseke jana.
Ilikuwa LG.
DVD ni Sony ama LG?
Ilikuwa 10 asubuhi. Na mamake kumbe alikuwa na chama 3.
Fuck.
Si tuliacha DVD ya Ngwati ikirun huko.
Fuck man.
Si tukaenda shughuli zetu, tumesahau.
Umesahau.
Tumesahau. Alafu sasa huyo boys anakumbuka, fuck. Mamangu ako na wageni 3.
Sasa ni tunaanza kukimbia twende kejani, kwenda kejani hatukuingia. Ni kwenda ushughulikie chai, enda upele vikombe. So hakuna time ya kwenda kutoa CD.
Shida.
So ile time yenye tunaserve tu watu wanaserviwa chai, stima sikarudi. Mamake, kuna wimbo nilikuwa nimeacha. Kuna wimbo nilikuwa nimeacha.
Ya Bahati Bukuku.
Hizo TV zilikuwa na ujinga design, huwezi washa na remote. Stima ikipotea hivi inarudi, kila kitu imejiwasha. Penye ile wacheni inaendelea.
Bro, pale mama Waithera ndiye anasema isha.
Sasa
Bro, tuliangaliananga hivi. Hivi tu. Na tukaangalia mzazi. Remote wanatafuta remote.
Haipatikani.
Hakuna remote.
Remote kwangi. Alafu button inakuwa imeharibika.
Bado ni fanyi. So wazazi wako zile za we. So wazazi waongei saa chai nini?
Mnajifanya hamjaona.
Tuliangaliana.
Si ni ile kila mtu kwa room anajifanya ako busy. Yaani
Sasa wazazi hapo, kwa wazazi ndio ilikuwa noma juu wazazi hakuna mtu anasema anything. No one is saying anything. Wote wamenyamaza.
Alafu hiyo part CD inanga scratch. CD inanga scratch hapo.
Kweli.
Inaplaying tu vizuri smooth.
Kweli.
Hadi
Buda, ilibidi tulale na extension pale kwa socket. Na kila mtu kwenda na hakuna kwenda kwa kina nani mpaka kutulia juu tulikuwa tumechoma mbaya.
Nikaingoa. One week uendi kwa kwao.
Watoto wanafai kuonekana na yeye na mnasoma shule moja. Hadi hiyo story ilikujanga ikaletwa chuo.
Walai.
Tukaitwa kwa ofisi ya principal tukasema so
But hizo kesi zilikuwa zingine za ujinga. Sasa hii nini wapeleka shule?
wazazi walikuwa wanatupenda sana.
Na hujajipata ni ile tu mko hapo sitting ama hapo dining mna watch movie na wazazi kidogo kidogo, sasa hiyo section inaingia.
Hiyo ni love. Jafro na Gedhinya tu.
Na mko wote tu hapo hivyo tu nyi wote.
Eh, buda unaanza kufanya hivi.
DJ Afro za kusema wanakutana ururu.
Unaanzanga kwenda kukunywa maji lakini we
Kuna manzi mkusmile design.
ah, makosha.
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 Alafu kumbigi kwa hiyo familia.
Kidogo kidogo amedai aje akasikia givinya aku.
Kasikia gidinya.
Unashangaa rada.
Chiki chero.
DJ Afro alikuwa anarudingi hizo enzi.
Mm.
Alikuwa anarudingi kwa wazazi.
DJ Afro alikuwa afanya niache shule man.
Chapua si.
Kwa nini?
Yangu shauti yake.
Bro, mimi nilikuwa na hepa shule niende video.
Bro, saa saba ingekupata home. Saa saba
Kikuyu TV.
Watch
ingekupata home.
Hapo unajua
Mzalendo.
Saa saba ingekupata home.
Mi lunch ilikuwa inafika hivi, sirudi meste. Nilikuwa naendanga video. Nilikuwa nasoma na huyu kijana.
Eh.
Mi sikuwa napenda shule.
ni kwenda tu saa 7 ukam.
Unasema ya uongo.
Kwanza nilikuwa na sakswanga tu makinde za tuition za wasee. Hizo najua ni movie kadhaa. Nikitoka movie ni saa 5 usiku na bado uniform.
Ni masaa zako.
Kwani mlikuwa na principal mzuri aje? Si shule yetu principal alikuwa anatembeanga kwa videos.
Angekuja kwa hiyo room.
Hiyo ni Raima.
Angekuja.
Eh!
Principal na chief wangekuja.
Raima, unakumbuka Raima tulikuwa tunakujuanga umeenda PS.
Ai.
Akukuja hivi angalia aone ati huyu anamjua. Manyaunyo mbaya sana ukienda huko.
Utaandikwa hata utajichukia, utaamini ni wewe ndo unafanyiwa
Ilikuwa ni uradhi
Wewe unasema nini day fulani?
hivi.
Mimi sasa nilikuwa addict wa hizo ma yeye DJ Afro alikuwa ameniingia kwa akili. Sasa mimi nimeenda video man. Nimetulia hapo wewe nikaja kichani kamebamba. Kwanza kuna zabi hapo mbele ya watu wetu.
Eh, watu hili kuanga pale mbele.
Mmemedi hivi alafu mmeparara mmekoja tu.
Mmemedi hivi. Rara mbaya.
Alafu sasa DJ Afro akisema inda. Huko tu hivi.
Uko na yeye.
Niko na yeye tu.
Hi guys, that is the end of our video and we love you so much. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Make sure you like the video, share the video. Let's get to more subscribers and more viewers. We love you so much. Adios, we are out.